Bali ninashukuru.
Umenipa afya njema, umenipa uzima, niseme nini Bwana?
Oh, oh, Bwana.
Yote ninashukuru.
Oh, niseme nini Bwana?
Niseme nini Mungu wa miungu?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Bali ninashukuru.
Oh, niseme nini Baba?
Mungu
Niseme nini Adonai?
wangu, oh Bwana wangu,
Niseme nini Bwana? Yote nashukuru.
niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Yote ninashukuru.
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Bali ninashukuru.
Baba, hatuna cha kusema bali tunashukuru. Tunashukuru kwa wema wako, tunashukuru kwa fadhili zako, tunashukuru kwa pendo lako, tunashukuru kwa uaminifu wako. Asante tena Bwana kwa sababu ya jioni ya leo ambao Baba umetujalia kuwa nayo watoto wako, ambao Bwana umeturehemu kuwa nayo watoto wako. Kama si wewe ambaye Bwana mkono wako ulikuwa juu yetu, yumkini uhai wetu usingekuwepo tena Bwana, yumkini tusingekuwa tena wakati huu mahali hapa, lakini Bwana umetuhurumia, lakini Bwana umetusaidia, lakini Bwana umetushindia. Lebosata ya bando robo sikia mahanta reko satelebegeduske lebosaita. Umetuepusha na majanga, umetuepusha na mauti, umetuepusha na hila, umetuepusha na uadui, umetuepusha na vifo, umetuepusha na mafuriko. Asante Bwana kwa kutusaidia, asante Bwana kwa kutusaidia, asante Bwana kwa kutusaidia, asante Bwana kwa kutusaidia. Kama si wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Tunakurudishia Bwana heshima na utukufu na mamlaka na enzi ni vya kwako Bwana, katika jina la Yesu, amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hata kama kuna mvua tutaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuzuiliwi na chochote. Tuendelea na siku yetu ya tano, unaweza kukaa. Siku yetu ya tano ya mfungo wa kuomba kibali kwa Bwana. Jana tulisema kibali cha Bwana kikiambatana na wewe, Mungu atakufungulia malango kwa watu. Mungu atakupa upendeleo kwa watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tukawa tumeona tu habari za wana wa Israeli vile walipata kibali kutoka kule Misri, wakapewa vyote walivyokuwa wanavitaka, wakapata fedha, wakapata dhahabu, wakapata vyakula, wakapata nguo. Wale wale waliokuwa wanawatesa, lakini kwa sababu kibali kiliambatana nao, Bwana akawafanya wale watesaji wao wawapendelee na kuwapa vitu walivyokuwa wanavihitaji. Haleluya.
Amen.
Leo tutaendelea pale tulipoishia jana. Yumkini ndio unajoin na sisi siku ya kwanza, wale wanaotusikiliza mtandaoni. Kibali tulisema ni upendeleo, tulisema ni neema iliyozidi na tunaipokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kibali kama Mungu hajahusika kwenye jambo. Kwa hiyo ni mpaka Mungu ahusike ndio tutakiita ni kibali. Haleluya. Naendelea tu kuwakumbusha wanaielewa. Tu share video. Wangapi wameshare? Hasa sijawahi kuona umeshare ya Facebook ile Jackson. Jamani, tufanye uinjilisti. Nenda pale kwenye live share. Usingizie bando, bando lipo. That's ni njia mojawapo pia kufanya uinjilisti. Kibali maana yake ni Mungu kukupa nafasi, ni Mungu kukupa fursa, ni Mungu kukufungulia malango. Kibali maana yake ni Mungu kukupa nafasi, kukupa fursa au kukufungulia milango ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 60 mstari wa 11, Isaya 60:11 anasema, na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili mataifa wakuletee utajiri na wafalme pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukianzia ule mstari wa kwanza tunaona anasema, inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umefanya nini?
Amen. Nimekuzukia.
Umekuzukia. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litakufunika, litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mtu yoyote mwenye kibali kuna utukufu juu yake.
Amen.
Mtu yoyote mwenye kibali cha Mungu, utukufu wa Mungu unaonekana kwake. Nikasema jana, omba sana kibali cha Mungu. Ukiwa na kibali cha Mungu uhitaji hata kutumia makeup nyingi. Ule utukufu wa Mungu ukikufunika, kila mtu atakupenda, kila mtu ataona uzuri wako. Kwa sababu hata Esther hakutumia makeup nyingi ili apendwe na mfalme. Lakini Biblia inasema hakutaka hata vitu vingi, alitaka vichache tu mikononi mwa yule Hegai, msimamizi wa wanawake.
Amen.
Akatumia vitu vichache, lakini alipotokeza mbele ya mfalme, neno la Mungu linasema kila aliyemuona alimpenda. Kwa sababu gani? Utukufu wa Mungu ulimfunika.
Amen.
Kila mwenye kibali amefunikwa na utukufu. Yaani unapomuona unauona utukufu wa Mungu. Ukimuona mtu unaona utukufu wa nini? Wa Mungu. Unashangaa mbona huyu mtu anapendwa sana, ni kila mtu. Yaani unaona ni mtu wa kawaida. Kikawaida akitolewa Mungu pale, utukufu ule wa Mungu ukitoka, ni mtu wa kawaida sana. Lakini kwa sababu kuna utukufu wa Mungu umemfunika, anaonekana kila mtu anatamani, anamtamani, anauona uzuri usioelezeka. Haleluya. Anasema bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Haleluya.
Amen.
Ukishakuwa umetanguliwa na Bwana, Bwana akawa mbele yako, akakutengenezea nafasi. Tunaona kwenye Isaya 60 anasema ondoka, kwa sababu kuna nafasi ambayo Mungu amekuandalia. Anamwambia inuka, kwa sababu tayari kuna fursa ambayo Bwana amemtengenezea mtu. Na anasema unapoinuka wewe ni mtu wa kawaida. Unapotoka hapo ulipokuwa, yumkini kwenye umaskini, yumkini kwenye madeni, yumkini kwenye shida, yumkini kwenye dhiki, utakuwa wa kawaida. Lakini the moment unakubali Mbele yako. Biblia inasema utukufu wa Mungu utakuwa juu yako, lakini kila mtu atauona.
Amen.
Na ule utukufu wa Mungu ukishakuwa juu yako na kila mtu akauona ule utukufu, kitu gani kinafuatia? Wow. Hallelujah. Ukishakuwa juu yako, anasema na mataifa wataijilia nuru yako. Mataifa wataijilia nuru yako. Kibali nilisema ni sumaku. Ukishakuwa na kibali cha Mungu, huhitaji kutumia nguvu kufanya vitu vitokee. Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Nashangaa sisi ni mvua inafanya mlale. Kama una mtu pembeni yako amesinzia mwamshe. Leta na blanketi. Kama una mtu pembeni yako amelala mwamshe. Haleluya. Ondoka uangaze, maana mbele yako yuko Mungu. Amen. Anasema maana nuru imefanya nini?
Amen. Imekuzukia.
Imekuzukia na utukufu wa Bwana umekufunika. Haleluya. Anasema na mataifa wataijilia nuru yako.
Mm.
Sio wewe utawafuata, mataifa watakufuata wewe. The moment unapata kibali, hiyo ni sumaku ya kuwavuta watu kwenye maisha yako.
Amen.
The moment unapata kibali, una biashara, huna haja ya kutafuta wateja.
Amen.
Wateja watakutafuta wao.
Mm.
The moment unapata kibali, una huduma, hutumii nguvu nyingi kutafuta watu. Mataifa yao yatakufuata wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunaomba, hatutaki kutumia nguvu nyingi kama kina Simoni Petro ambao walijaribu kuvua samaki usiku kucha wasipate kitu. Lakini Bwana aliwaambia nendeni kwa mkono wako. Anasema Simoni Petro, tweka nyavu mpaka kilindini. Maana yake alisema I'm giving you my favor. Ninawapa kibali changu, nendeni mkavue. Wale samaki walipoona kile kibali kikawavuta kwenye zile nyavu. Zikawavuta kwenye ile nyavu. Maana yake mtu asiyekuwa na kibali anafukuza fursa. Fursa zenyewe zinamkimbia. Nafasi zinamkimbia. Ndio maana utashangaa leo unapata kazi, kesho unafukuzwa. Kesho unaanza kazi, kesho kutwa unaiacha. Yaani hamna unachokifanya kinakaa, kwa sababu fursa zenyewe zinaona kwamba hapa sio mahali pa kukaa.
Amen.
Lakini ukiwa na kibali cha Mungu, chochote unachokianza hakiwezi kufa kabla ya wakati.
Amen.
Iwe ni kazi, utaamua mwenyewe kuiacha. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa ufahamu huu, kati ya maombi unatakiwa kuyaomba sana kwenye maisha yako, omba kibali cha Bwana. Sio cha wanadamu, omba kibali cha Bwana. Mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujilia mwanga wa kuzuka kwako. Danieli alikuwa na utukufu wa Mungu. Ndio maana wafalme wote ambao walitumika katika enzi za ufalme wao, kila aliyeingia kwenye nafasi, alipokuwa Dario alimappoint kuwa kiongozi, alipokuwa Nebukadnezar alimappoint kuwa kiongozi. Kwa sababu gani? Alikuwa na utukufu wa Mungu ambao ndicho kibali.
Amen.
Nehemia alifanya kazi kwa mfalme na utukufu wa Mungu ukamfunika. Nehemia hakuna ambacho mfalme alikizuia kwake. Esther, utukufu wa Mungu ulimfunika. Na ule utukufu ulipomfunika, mfalme akamwambia Esther, tu ile mara ya kwanza alipomwona akamwambia, I need you. Na hata siku ile ameenda kwa mfalme kinyume cha sheria, akamwambia Esther, ni nini unataka? Hata nusu ya ufalme nitakupatia. Hakuna namna utakuwa na utukufu wa Mungu utokeze mbele ya wafalme wasivutwe na ule utukufu wa Mungu ulioko juu yako.
Mm.
Hiyo amina ni dhaifu sana.
Haleluya.
Amen.
Anasema inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Matayarabosaita. Inua macho yako utazame huku na huku. Anasema kila mtu anakujilia wewe. Sijui kama kuna mtu anapata ufunuo hili neno kama ambavyo mimi ninaupata ndani yangu. Ukiwa na utukufu wa Mungu, ukiwa na kibali cha Mungu, you will lack nothing. Hutakosa chochote. Ukiwa na utukufu wa Mungu, kibali cha Mungu kikiwa na wewe, hutakosa watu. Biblia inasema kwenye ile Isaya 43, anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nikakupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa kabila za watu kwa ajili yako.
Amen.
Mungu hawezi kukupenda kama huna kibali chake. Huwezi kuwa wa thamani mbele za Bwana kama huna kibali chake. Kwa hiyo tukilinganisha ile Isaya 43 mstari wa 4, lakini na hii Isaya 60, anasema inua macho yako utazame pande, watu wote wanakusanyana. Wanakusanyana.
Amen.
Sulemani alipoomba Mungu ampatie hekima, watu walikusanyana kutoka sehemu mbalimbali za dunia kwenda kuiangalia ile hekima ya Mungu iliyokuwa ndani ya Sulemani.
Amen.
Hata Malkia wa Sheba akafunga safari, akasema nimesikia habari za huyu Sulemani, hebu ngoja nikaipime ile hekima ya kwake. Sikia nikwambie, hakuna namna utakuwa na kitu cha kiungu kinachoitwa kibali upambane na kuhangaika kwa habari ya watu. Watu watatoka mashariki, watakusanyana, watasema hebu twende mahali pale ile, hebu twende kwenye lile duka kuna kibali, hebu twende kwenye ile huduma. Watu ni marafiki, watakusanyana, watasema twende kwa fulani tukamuone, halafu tusiende mikono tupu.
Amen.
Watakusanyana sana, yule mtu mbona maisha yake ni magumu, hebu twende tumtie moyo, tumpe mtaji, tumuulize nini anataka. Kati ya vitu ambavyo shetani huwa anafanya akitaka kuvuruga, na ukiona kibali cha Mungu, yani kati ya vitu unaweza ukaangalia, ingawa not all the time, ukiona watu wote wamekukimbia, ujue mkini kuna namna umepoteza kibali cha Mungu. Mnatembea tu wewe kama wewe, kwa sababu moja ya ahadi ya Mungu kwenye maisha ya mtu, Mungu atamletea watu. Haleluya. Nakana Lozi ile semina hakuihudhuria ile. Lozi ulikuwepo ile semina? Haleluya. Mstari wa 5. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuza kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Utajiri wa mataifa utafanya nini? Hebu ukirudi nyumbani kaisome hii Isaya 60. Alafu anza kuikiri neno kwa neno. Anza kuikiri neno. Hebu can you imagine Mungu anaposema utajiri wa mataifa utakujia? Ina maana utakuwa tu na matango na madafu. Utakuwa tu mtu wa 10,000 10,000 20,000. Utakuwa na dola, utakuwa na paundi, utakuwa na fedha zote za mataifa. Yaani ukiona mpaka sasa hivi una milioni 1, milioni 10, una utajiri wa kimataifa, utajiri wa mataifa. Na ndugu yangu mmoja akasema mimi sijawahi kuwa na wallet. Nikamwambia kwa nini? Akasema wallet ya nini sasa? Nikamwambia wallet si ya kuweka hela.
Sasa mimi sina hela za kuweka kwenye wallet. Amina. Nikamtafakari na ana hela nyingi. Sasa mimi sina hela za kuweka kwenye wallet. Yaani mtu ambaye ana hela za kuweka kwenye wallet, kwanza hana hela. Wewe milioni 1 inaweza hata ikatosha kwenye wallet? Haitoshi. Haleluya.
Amen.
Labda uwe na wallet milioni 1, milioni 10 inaweza kutosha kwenye wallet kama una utajiri wa mataifa. Kama una dola, kwa sababu Marekani kuna dola 1000, noti moja. Dola 1000 ambayo ni kama milioni 2,500,000. Si ndio? Kwa zile unaweza kuwa nazo 20 kwenye wallet. Ukiwa nazo 20 kwenye wallet una shilingi ngapi? Milioni 50 karibu. Tamani kuwa na utajiri wa mataifa. Amina.
Amen.
Ni ahadi ya yeyote mwenye kibali cha Mungu. Anasema na utajiri wa mataifa utakujilia. Wangapi walishashika dola? Wangapi hata walishawahi kuiona maskini ya Mungu? Usiishie kuiona. Tamani kuishika.
Amen.
Na usiishie kuishika. Iwe ya kwako.
Amen.
Fungua akaunti ya dola. Wangapi kwanza mna akaunti za benki? Mara mwisho uliweka hela lini? Shilingi ngapi? Karibu mbele kuna viti. Mara ya mwisho uliweka lini hela? Au ishafungwa? Iko dormant. Haleluya.
Amen.
Na utajiri wa mataifa utakujilia. Kati ya prayer point ya siku ya leo, omba Bwana, ninaomba unipatie utajiri wa mataifa.
Amen.
I declare and decree to have US dollar, to have pounds, to have mfano paundi moja ni karibia shilingi 4,000. Paundi wanatumia watu wa wapi? Uingereza. Canada wanatumia hela gani?
Dola.
Amen. Tamani kuwa na fedha, utajiri wa mataifa. Kwa kadri utakavyotamani ndivyo ambavyo Mungu atakufungulia mlango.
Amen.
Pokea mlango huo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea utajiri wa mataifa kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiposema amina upokee. Tutakuwa tunazishika tu tunakuonyesha hii hapa dola ndio iko hivi. Na sio dola moja. Haleluya.
Amen.
Na mstari wa 11 anasema na malango yako karibuni, ni Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Malango ya nini?
Mambo yako.
Malango ya nini sasa? Malango ya kibali, malango ya utajiri, malango ya watu, malango ya kustawishwa. Anasema hayatakuwa wazi daima, hayatafungwa. Kuna watu leo malango yao yamefungwa, yafunguke kwa jina la Yesu. Malango ya uchumi wako yakafunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Malango yako ya kibali yakafunguke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Umaskini usiwe fungu lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema kwa nini afunguliwe? Anasema ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Hebu andika hiyo prayer point. Bwana Yesu, ninaomba malango yangu yasifungwe usiku wala mchana katika mwaka 2024, ili mataifa wakapate kuniletea utajiri wa mataifa. Sio utajiri wa nchi yako.
Amen.
Nimesema hamna mtu anaweza kaweka milioni 50 kwenye, yaani milioni 50 ya Tanzania, lile sandarusi linajaa. Lakini Milioni 50 za kimataifa, ila ndogo sana, noti 25, noti 50, na unaweka kwenye wallet. Amina.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba achilia utajiri wa mataifa juu ya kwangu, kwa sababu ni ahadi yangu kama mtoto ninayetembea kwenye kibali chako.
ninaomba achilia utajiri wa mataifa juu ya kwangu, kwa sababu ni ahadi yangu kama mtoto wako ninayetembea kwenye kibali cha kwako. Niwaambie, sisi tumeokoka, hapo ni watoto wa Mungu. Tunakuwaje tunashindwa kupata madola? Siku moja nilisafiri, kuna mtu akana niko naye, yaani pale pembeni ana madola. Madola. Hapo nasema mtu hata hajaokoka. Yaani nakuwaje mimi niliokoka afu nina Mungu ninahangaika na madafu? Haleluya. Na mtaweza kujiuliza mimi nawezaje kupata dola? Ukiwa na imani yote yanawezekana kwa waaminio kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Anasema na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa hiyo kibali ni Mungu kukupa nafasi, ni Mungu kukupa fursa, ni Mungu kufungulia mlango, kama ambavyo tumesoma hiyo Isaya 60:11 ya kwamba Mungu anapokuwa na wewe anakutengenezea nafasi, anakufungulia mlango. Hakuna kibali pasipo nafasi. Wewe ukasema mimi na kibali, hebu tuonyeshe kibali chako. Kibali kinatanguliwa na nafasi. Kibali kinatanguliwa na fursa. Jamani, tunamshukuru Mungu amenipa kibali, nimeteuliwa kuwa waziri mkuu. Ninamshukuru Mungu amenipa kibali, ninamiliki jambo hili. Hauwezi kusema una kibali hapo hatuoni fursa yoyote ambayo Mungu amekufungulia. Hauwezi ukasema una kibali kama maisha yako ya jana na juzi pale ulipokuwa unakaa ni pale pale. Hujahamishwa. Amen. Unajua kitu gani kilichotokea kwa Esther? Esther alikuwa anaishi kwenye kule kwa mjomba wake. Akanashuku kwamba alikuwa anaishi maisha kweli. Huenda ile maisha yalikuwa mazuri sana. Utajuaje kwamba ile maisha yalikuwa mazuri? Esther alikuwa ni yatima. Halafu mjomba wake alikuwa anamlea, alikuwa ni mlinzi. Sasa alikuwa anakaa mlangoni. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo lakini kibali, vile kibali cha Bwana kilikuwa na Esther. Aliposikia tu kwamba kuna malkia anatakiwa hapo awe bikira, Esther akaenda. Na alipoenda kujaribisha, tunaona ukisoma kwenye Esther Biblia inasema ikabidi ahamishwe apelekwe kwenye nyumba ya wanawake chini ya usimamizi wa yule nani alikuwa anaitwa
Yeah.
Mwangalia nani huyo? Msimamizi wa wanawake anaitwa nani? Shauri yako moja usiku Mungu akutokee akuulize ile swali. Umesema unataka utajiri wa kimataifa, ukijibu swali hilo ndotoni ndio ukiamka una huo utajiri hapo hujui. Haleluya. Akaambiwa atahamishiwa kwenye nyumba ya wanawake. Ni kama hivi leo wewe unaishi huko madongo, Mungu akifungua fursa kwako hawezi akaendelea kukuacha kwenye yale madongo, atakuhamishia nafasi nyingine iliyo bora, atakupeleka kwenye nyumba nyingine.
Amen.
Last time nilifundisha kuna kazi leo ukiajiriwa, tutoe tu mfano, ukawa appointed kuwa waziri, hata kama kanyumba kako unakapenda ka udongo, serikali haiwezi kukubali uendelee kukaa kwenye kale kanyumba ka udongo. Itakutoa kwenye kale kanyumba, itakupeleka pale ambapo ile nafasi yako inatakiwa kuwa,
Amen.
watu wa nafasi yako wanapoishi. Kwa hiyo mkini leo kuna maisha unayaishi kwa sababu tu Mungu hajakupa nafasi na hajakupa fursa.
Poa sana. Si niishie hapo tuingie kwenye maombi. Si ndio?
Hapana.
Naona kama mlitaki neno. Hebu lipokee basi neno kwa moyo wa furaha. Haleluya.
Amen.
Mungu akitaka kumuinua mtu anampatia nafasi.
Amen.
Hakuna kuinuliwa pasipo nafasi. Yeyote unayemuona leo amefanikiwa na ameinuliwa, kilitangulia nafasi.
Amen.
Mungu alitangulia kumpatia
nafasi.
Mungu alimpatia Danieli nafasi. Nafasi ya kwanza ambayo Mungu alimpatia Danieli ni kwenda kufanya kazi katika nyumba ya mfalme. Na yumkini wewe ambaye leo umeletwa kanisani hapa, umeanza mchakato wa Mungu kukutengenezea nafasi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Danieli alichukuliwa kama mtumwa kutoka Babeli kwenda kufanya kazi kwa mfalme. Lakini kibali chake kiliendelea kuzidi kwa kadri alivyokaa na Mungu wake. Kama jana ambavyo nilisema, kibali cha Yusufu kilizidi kwa namna ambavyo aliendelea kuwa mtiifu na kuenenda katika kanuni za Mungu. Kwa hiyo kwa wewe kwanza kuwepo hapa ielewe, nafasi yako inaanza kutengenezwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia nikwambie, kuna mahali ukikaa hakuna nafasi yote utakuja kupata.
Amen.
I'm telling you. I am telling you. Kuna mazingira ukiyaishi, kuna mahali ukiabudu, maisha yako hayatakuja kupiga hatua. Kwa sababu asubuhi tumesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Na maarifa ndio utajiri. Kuna vitu hutavifanya mpaka umepata maarifa ya kuvifanya. Leo hii tuchukue mfano tu wa kawaida wa maisha. Huwezi tu ukajikuta unaingia jikoni unaanza kupika keki. Haleluya.
Amen.
Lakini ukipata neema, ukapata darasa la namna ya kutengeneza keki nzuri, kesho utaanza kutengeneza keki. Na ile keki ukianza kuitengeneza itaanza kukupa fedha. Ile keki utakapoendelea kuitengeneza itakupa watu. Na kwenye wale watu huenda ukapata mtu mkubwa ambaye Mungu atatumia mlango huo kukutengenezea nafasi.
Amen.
Ndivyo ilivyokuwa kwa mnyweshaji na mwokaji wa mfalme. Wewe ukajikuta tu, jamani, haya njooni mwende mkae waokaji, wanatafuta wanaojua kuoka. Wewe ukaitwa njoo uwe mnyweshaji wa mfalme kama hujui divai nzuri na kuaje vitu vya vinywaji kama hujui. Kwa hiyo maana nikasema kwa wewe kuwepo hapa leo ni hatua ya kwanza ya Mungu kukutengenezea nafasi. Kwa sababu kuna vitu kabla hujaja hapa kama usingejua vinatengenezwaje, vinafanywaje.
Amen.
Lakini ukija hapa kuna vitu utavijua na utatoka kwenye ujinga, utatoka kwenye comfort zone. Kuna hatua Bwana atakupa. Leo kuna mtu nilimuita ofisini, nikaongea naye, nikamwambia, mbona kama ninaona unachelewa, kuna hatua fulani umedumaa. Nikamwambia natamani kuona ukienda hatua fulani, na nikampa mawazo mawili. Yale mawazo akiyafanyia kazi ndani ya miezi mitatu hatakuwa yule tena.
Amen.
Ndio maana nikasema kwa wewe kuja hapa ni fursa ya Mungu kukupeleka hatua nyingine kubwa. Kwa hiyo usidharau. Na hakikisha kile ambacho kinachiliwa kwenye hii madhabahu unakifanyia kazi. Bwana asifiwe. Danieli, Mungu alimpatia nafasi. Akaenda kwa mfalme, akawa anatumika. Baada ya pale tunaona na mfalme akamuona. Naomba kuwauliza watu wa Mungu, mfalme angemuona wapi Danieli kama Danieli asingekubali kwenda kufanya kazi kule? Kwa sababu mfalme aliota ndoto. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2, mfalme aliota ndoto, na alipoota ndoto Biblia inasema akaita Wachawi na waganga na wenye hekima wote wa Babeli wamsaidia kutafsiri ile ndoto. Biblia inasema hakuwepo hata mmoja, kama ilivyotokea kwa Yusufu. Mfalme Farao aliota ndoto, akawaita wachawi, akawaita walozi na wote wasoma ndoto, hakuna hata mmoja aliyeweza. Lakini kwa sababu gerezani kulikuwa na mtu anaweza kutengeneza kutafsiri ndoto, Yusufu akachukua hiyo fursa, na ile fursa alipoichukua haikumwacha gerezani. Kuna fursa leo ukiamua kuzichukua hautabaki maisha uliyokuwa nayo.
Amen. Amen.
Pokea neema ya kuinuka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kataa kuwa sikio lisiyosikia, lililokufa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Danieli akatengenezwa nafasi, akaja akawa wa pili baada ya mfalme. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu alimpatia Esther nafasi ya kuwa malkia. Mungu, tumesema kibali ni kupatiwa nafasi au fursa na Mungu mwenyewe.
Mm.
Wewe ukasema una kibali hapo huna nafasi.
Mm.
You can say you have favor and you have no position. Nafasi yako kibali chako kinatambulishwa na nini? Na nafasi. Tutajua umebarikiwa kwa nafasi uliyopo.
Amen.
Omba Mungu akupe nafasi kwa jina la Yesu. Omba Mungu akupe nafasi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa kama ambavyo tumeona Esther maskini wa Mungu alikuwa ka yatima. Alielelewa na mtu baki na mjomba wake. Lakini kwa sababu kibali cha Mungu kilikuwa na Esther, Esther akawa malkia. Amen. Amen.
Amen.
Lakini Mungu alimpatia Daudi nafasi ya kuwa mfalme. Hao wote tumewasoma wana vibali. Tunajuaje kwamba Mungu alikuwa na Daudi? Alimpa nafasi kuwa mfalme. Alimpa fursa ya kuwa mfalme. Wakati wote Mungu anapokupa fursa, ina maana kuna kibali chake kiko na wewe.
Amina.
Haleluya. Tunajua kabisa Daudi kikawaida asingeweza kuwa mfalme kwa sababu alikuwa amechaguliwa na kaka zake karibia 9 8. Waliokuwa makubwa, waliokuwa wanaenda vitani, waliokuwa wanajua kila kitu, waliokuwa na experience. Lakini Bwana akamchagua Daudi na akampa nafasi ya kuwa nani? Ya kuwa nani?
Mm.
Mungu alimpatia Yusufu nafasi ya kuwa waziri mkuu. Kibali. Tumesema kibali ni kupewa nafasi na Mungu, kupewa fursa na Mungu, kufunguliwa mlango na Mungu.
Mm.
Hawa wote tunaowataja hakukuwa na daraja. Mungu hana dalali.
Amen.
Mungu hana
Dalali.
Ukikaa naye vizuri mwenyewe atakupa nafasi unayostahili.
Amen.
Akampa Yusufu nafasi ya kuwa waziri mkuu. Lakini tunaona Mungu mwenyewe alimpa nafasi Gideoni, ambaye soma kwenye ile Waamuzi sura ile ya 6. Gideoni alikuwa anatoka familia maskini. Gideoni alikuwa ni mdogo kuliko wote kwao, lakini Mungu akampa nafasi ya kuwa shujaa ya kupigana vita.
Amen.
Mungu akamfanya Gideoni kuwa kama mfalme.
Amen.
Yule ambaye alikuwa amejikataa na amejikatia tamaa, Biblia inasema alikutwa akipepeta ngano. Mungu anipe nafasi kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, nipatie nafasi kwa jina la Yesu.
Amen.
Unikumbuke Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini hata sasa amenipa nafasi.
Amen.
Amenipa nafasi. Kwa kweli hii ni nafasi amenipa Mungu.
Amen.
Sijajipa mimi.
Amen.
Kama Mungu amenipa mimi, anaweza akakupa na wewe.
Amen.
Anaweza Atakupa na wewe. Wewe kazana na yeye.
Amen.
Anayetoa watu kutoka mavumbini, anayetoa watu mahali walikojificha, anayetoa watu mahali walikodharauliwa, anayetoa watu mahali ambapo hakuna ambaye angewaona.
Amen.
Ameniona, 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 ameniona,
Ameniona, ameniona, ameniona, ameniona,
ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona,
ameniona, ameniona, ameniona, ameniona,
ameniona, ameniona. Oh, unyonge wangu ameuona,
ameuona,
ameniona, ameniona. Ujana wangu ameuona, ameniona, ameniona, ameniona.
ameniona, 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 ameniona.
Haleluya. Mungu akuone na wewe kwa jina la Yesu. Mungu akuone na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama alivyomuona Daudi aliyekuwa kule machungoni, akakuone na wewe kwa jina la Yesu. Kama alivyomuona Esther aliyekuwa binti mjane, akampa umalkia, akakuone kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyemuona Yusufu aliyekataliwa na watu, aliyepelekwa gerezani kwa kusingiziwa, akakuone na wewe kwa jina la Yesu. Maana yeye ni yeye yule jana, leo, hata.
Amen. Milele.
Haleluya. Sikia nikwambie, Mungu akikupa nafasi atakupa hata neema ya kusimamia hiyo nafasi. Mungu akikufungulia mlango atakupa na neema ya kukaa kwenye ule mlango pasipo kuondolewa na mtu.
Amen.
Siku zote usitamani kujifungulia mlango. Mlango ambao utajifungulia wewe utafungwa kabla ya wakati.
Amen.
Nafasi ambayo utajiweka wewe utaondolewa kabla ya wakati. Lakini Mungu akikufungulia mlango, Mungu akikufungulia fursa, atakupa na neema ya kukaa kwenye lile mlango.
Amen.
Hata ni nafasi ya uongozi Mungu amekupa, atakupa neema ya kuongoza. Mpaka sasa sijui naongozaje, lakini naona kazi inaenda.
Amen.
Kazi inaenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Na itakuwa kubwa sana kwa jina
La Yesu.
Hatuongozi sisi, aliyetupa nafasi ndiye anaongoza. Na ile neema yake inatusaidia. Haleluya.
Amen.
Lakini pia kibali maana yake ni Mungu kuhusika na maisha yako. Huwezi ukasema una kibali kama Mungu hahusiki na maisha yako.
Amen.
Kibali maana yake ni Mungu kuhusika na maisha Sioni mkiandika.
Yako.
Na sasa ile mtu ashasema jamani, kuandika ni lazima. Kwa usije wageni ninawasamehe. Lakini mwenyeji mimi ninafundisha, nimeandika notes hapo, wewe uandiki. Kuna namna sikuelewi. Kibali maana yake ni Mungu kuhusika na maisha yako. Huwezi ukasema una kibali kama Mungu hahusiki na maisha yako. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21. Biblia inasema na Mungu akawa na Yusufu. Mwanzo 39 mstari wa 21.
Neno la Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Machoni pa mkuu wa gereza. Bwana akawa na nani? Unajua maisha ya Yusufu ni Mungu alihusika kwa kila jambo. Kwa kila, yani ukiangalia historia ya Yusufu jinsi alivyozaliwa, kwanza alizaliwa kwa kuchelewa sana kwa mama yake. Mama yake alichelewa sana kupata yule mtoto. Haleluya. Alichelewa, lakini Bwana akahusika. Mungu alikuwa amelifunga tumbo la mama yake. Si mnajua kwa nini alilifunga? Kwa nini Mungu alikuwa amelifunga tumbo la mama yake Yusufu? Kwa sababu alipoolewa yeye, yule dada yake walimuona kwamba ni dhaifu, kwamba ni mbaya. Kwa kumbe unaweza ukamwangalia tu mtu hapo ukasema huyu ni mbaya, hapo Mungu akalifunga tumbo lake. Sasa ngoja nikunyoshe. Unaweza ukaolewa ukajiona wewe uliolewa ni mzuri, alafu wenzako ambao hawajaolewa ni wabaya, alafu Bwana akasema sasa wewe umejiona ni mzuri na umeolewa, alifunga tu. Kwa sababu Biblia inasema Mungu alipoona mama yake Yusufu aliitwa nani? Raheli. Dada yake aliitwa nani? Lea. Biblia inasema Mungu alipoona kwamba Lea amekuwa dhaifu machoni pao, akalifunga tumbo la Raheli. Kwa hiyo Raheli alipoingia kwenye ndoa, Mungu akampa neema ya kuzaa. Kazaa mtoto wa kwanza, kazaa mtoto wa pili, alafu akaanza kumdharau mwenzake ambaye hana mtoto. Akasema hilo sijui alifanya live au moyoni, alisema yeye, si uko unaniona sasa mimi ni mbaya, sasa mimi ndo nimeolewa na nimezaa mtoto. Mungu sasa nyie na mnyoshi, nyie ni ndugu tumbo moja hapo hampatani. Akalifunga tumbo la nani? La Lea. Sasa ngoja tuwaone. Sasa ninataka nione vita vya mtu na mdogo wake. Biblia tamu, mwage mnasoma Biblia. Hata kwa umeokoka hapo hujui Biblia, yani ni aibu. Mwambie jirani yako ni aibu kutojua Biblia. Mimi nakuuliza vitu kama vya kina Lea, unatoa toa tu macho. Raheli hujui, Lea hujui, Hagai hujui. Toa toa tu macho. Jua Biblia. Haleluya. Hebu wewe mtu ambaye ameokoka hapo hajui nini? Hebu na namna anatia aibu. Yaani unauliza swali huko. Mwenzangu na mimi anamgeukiaga mwenzake. Unamgeukia nini? Jibu wewe. Haleluya. Akafungwa tumbo, wakaanza kuzaa vijakazi.
Amen.
Wakaanza haya. Yule akasema nataka huyu ausigelo wangu aanze kumzalia mume wangu. Za haya. Na yule mama yake akasema na mimi nataka huyu anizalie. Kwa hiyo ikawa vita, mama tunguja, mama nini, whatever whatever. Lakini Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli. Bwana akakukumbuke kwa jina la Yesu. Bwana akakukumbuke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Akafungue mikono yako, akafungue kibali chako, akafungue uchumi wa kwako katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Bwana akamkumbuka Raheli, akampa mtoto Yusufu.
Mm. Amen.
Kumbe wakati mwingine Mungu huwa anatuchelewesha baadhi ya vitu kutupa adabu, kuwaona kwamba wengine ambao wako namna fulani sio kwamba wao ni wajinga. Lakini pia Mungu anaweza akachelewesha kitu ili kile kitu kikija ukithamini. Mungu anaweza akakuchelewesha kitu ili kile kitu kikija kije kwa ukubwa. Anayepanda mchicha anavuna ndani ya wiki 3, lakini anayepanda matikiti anavuna ndani ya siku 90.
Mm. Mm.
Usijivune kuvuna mchicha. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitu kimoja tu kwenye historia ya Lea na Raheli, usimdharau mtu.
Amen.
Ukiona mwenzako amechelewa, nyamaza. Nyamaza, usimng'ong'e. Tena unaweza usimcheke hadharani. Wengi huwa mnawacheka watu ndani. Yaani ile tu hata Mungu amekuona unalo. Unalo. Kwa hiyo wewe muombe.
Amen.
Tie moyo.
Amen.
Muujiza wake ni mkubwa.
Amen.
Huyu naye kachelewa. Huyu naye hafanikiwi. Huyu naye. My dear, funga mdomo wako tena, sio tu funga mdomo, funga na moyo.
Mm.
Maana kitu ambacho Bwana atakuja kumfanyia utaaibika.
Mm.
Kwa hiyo tuombeane, tutiane moyo. Ndio maana niko hapa mimi nawatia moyo.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu Bwana anaweza akawafanyia kitu mimi mwenyewe nikabaki natetemeka.
Amen. Mm.
Pokea neema ya kutendewa jambo kubwa katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu Bwana akikupangia kitu hata kichelewe atakupa.
Amen.
Kinaweza kikachelewa, lakini Mungu hawezi kukizuia milele.
Amen.
Cha muhimu usijikatie tamaa.
Amen.
Usifanye nini mtu wa Mungu? Kibali maana yake ni Mungu kuhusika na maisha yako kwa 100%. Mungu anakuwa anatembea na wewe kwenye kila hatua.
Mm.
Kama mpaka sasa huoni kama Mungu anahusika na maisha yako, ina maana kuna namna huna kibali. Hebu mruhusu Mungu ahusike na maisha yako. Kula kwako yeye ndiye ahusike. Kuishi kwako yeye ndiye ahusike. Chochote unachokifanya, yaani unajiambia mimi pasipo Mungu sio kitu. Usitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu akili huwa kuna mahali zinaisha, kuna mahali akili huwa zinagota, kuna mahali ujuzi huwa unakata.
Amen.
Lakini Mungu akihusika na maisha ya kwako, hakuna mahali utabounce kwa jina la Yesu. Yeye ana milango mingi ya kukupitisha.
Amen.
Ila mwanadamu una mlango mmoja tu.
Mm.
Mlango wa kwanza miwili. Wa kwanza ni wewe, wa pili unategemea ndugu zako, si majirani zako, si vikoba, si nini. Lakini Mungu ana njia nyingi za kumfanikisha mtu. Kuna mtu ananielewa? Hebu msi Mungu ahusike na maisha yako.
Amen.
Ahusike na maisha yako. Hebu fungua Mwanzo sura ya 24 mstari wa 35. Mwanzo 24:35, naomba mtu anisomee. Anda jelidia manto la bakadishi lobosa. Rika shala bahanta la bakadishi lobosa. Rika. Nisomee Mwanzo 24:35.
Mwanzo 24:35, Biblia inasema, na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Wa 36, naye Sara mkewe bwana wangu akamzalia bwana wangu mwana wa kiume katika uzee wake, naye amempa yote aliyo nayo.
Amen. Huyu alikuwa ni mtumishi wake Ibrahimu. Alipeleka hizi, alikuwa anazungumza mambo haya kule kwa Laban alipokuwa ameenda kuchumbia nani? Rebeka. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu hajatajwa kwenye mafanikio yako, basi hujapata kibali. Tunaona huyu mtumishi wa Ibrahimu anasema Mungu amembarikia bwana wangu. Mifugo, Kondoo, ng'ombe, ngamia, punda na kila kitu. Kwa sababu Ibrahimu alitembea katika kibali cha nani? Cha Mungu. Lakini pia kusoma kule kwenye Kutoka nadhani sura ya 33 tunaona Musa alitamani kutembea na Bwana. Alitamani Mungu ahusike kwenye maisha yake. Akasema, basi kama nimepata kibali machoni pako, nionyeshe njia yako, nenda mbele yangu. Amen. Wewe ndio kama mtangulizi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu hajahusika kwenye maisha yako, basi kibali hauna. Soma kwenye ile Kutoka 33, kitabu cha Kutoka sura ya 33 kuanzia ule mstari nadhani wa 12. Tunaona Musa anamwambia Mungu ya kwamba hawezi kuondoka, hawezi kuanza safari pasipo yeye. Mstari wa 12 anasema, Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe ukunijulisha ni nani atakayenituma pamoja nami. Walakini umesema najua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Neema ni kibali. Haleluya. Sasa basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, maana yake ikiwa nimepata kibali mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua ili nipate neema mbele zako. Utakumbuka ya kuwa taifa hili ndio watu wako. Mungu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mungu kuhusika kwenye maisha yako, uzao wako, hakuna namna utaelezea uzao wako pasipo Mungu kuhusika. Kama ni kustawi kwenye biashara, hakuna namna utaleta ushuhuda wa biashara yako kwamba imefanikiwa kama Mungu hajahusika. Kama utataja tu jamani, nashukuru Mungu, si nani, si nani, bila mjomba, bila shangazi yangu, bila mama yangu mkubwa, kwa kweli nisingeweza kuvuka, hicho sio kibali. Umesaidiwa na watu, una madalali, una nini? Madalali. Lakini ukisema Bwana anahusika kwa kila jambo, jamani, pasipo yeye mimi hapa nisingekuwepo. Basi hapa tutasema una kibali. Una nini? Bwana akakupe kibali kwa jina la Yesu.
Amen.
Uso wake ukaende na wewe kwa jina la Yesu. Kwenye kazi zako Bwana akaende na wewe.
Amen.
Kwenye ndoa yako Bwana akatembee na wewe.
Amen. Amen.
Kwenye afya yako Bwana akatembee na wewe. Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Namalizia.
Yes.
Kibali cha Mungu kitakupa nafasi au upendeleo kwa watu kama ambavyo tumesema. Haleluya. Lakini kibali kitakupa kustahilishwa, kuwezeshwa pale ambapo kikawaida usingestahili.
Amen.
Kibali means kustahilishwa, kustahilishwa, kubebwa. Kibali ni kubebwa na Mungu mwenyewe. Kibali ni kuwekwa kwenye nafasi ambayo kiukweli vyeti vyako haviwezi kuielezea, umri wako hauwezi kuelezea, hakuna chochote unaweza ukajielezea ya kwamba kuna hiyo nafasi umeipata kwa sababu hiyo. Hicho ndio kibali, kustahilishwa mahali ambapo usingestahili. Kustahilishwa mahali ambapo usingestahili. Au kibali maana yake ni kuwezeshwa na Mungu pale ambapo usingeweza.
Amen.
Soma kwenye Kumbukumbu, soma kwenye ile Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13. 12, 15 anasema, basi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa
Wana.
Wa kufanyika watoto wa Mungu ndio wale waliaminio jina lake, si waliozaliwa kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu.
Mungu. Jina lake.
Waliompokea aliwageuza kuwa watoto wa Mungu. Yaani sio kwamba walistahili, lakini kwa ile kumpokea akawastahilisha. Kwa kibali tunastahilishwa mahali ambapo hatukustahili. Ukiona kuna kazi umepata kwa sababu ya vyeti vyako, hicho sio kibali, hicho ni cheti kimekupa kazi.
Amen.
Wow. Sasa jana kuna hospitali nimekuwa nina binti yangu mmoja, namalizia kwa huo ushuhuda. Kuna kipindi alipitia cha kuuguza watoto wake sana. Anakwambia alikuwa ana msichana wa kazi na watoto wake alikuwa na watoto watatu, kila siku wanaumwa. Leo wanalazwa wawili, hana hata mtu wa kumpelekea chai, hana jirani wa kumsaidia chochote. Kesho wanalazwa wote watatu. Kuna siku alianza watoto wawili, watatu na yeye akiwa anaumwa. Anasema akawa analia sana, analia. Lakini siku moja, na alikuwa amalizi mwezi hajaenda hospitali. Yaani wakifika leo nyumbani wanakaa siku mbili, kesho tena wanaenda kulazwa. Baadaye siku moja akaota anafanya kazi hospitali pale. Akasema, mimi nafanya hapa kazi. Alikuwa anaichukia sana ile hospitali. Anasema hata alikuwa watoto wake akimwambia tunatoka, anasema tunaenda hospitali. Maana eneo pekee alikuwa analijua la kutoka ni hospitali. Siku akaoteshwa kwamba anafanya kazi kwenye ile hospitali. Baadaye anasema ile chuki ikaanza kuondoka. Alikuwa anachukia hospitali ikaanza kuondoka, ikaanza kuondoka. Siku moja akajisikia tu, si uende pale hospitali uombe kazi. Niwape siri ya kuthubutu. Kazi wakati mwingine haitakufuata mlangoni, wewe ndio uitafute. Siku akaenda, jamani, samani naweza nikapata kazi kwenye hiki kitengo? Wakamuuliza umesomea nini? Mimi nimesoma kitu fulani, ila sio cha hospitali. Akasema basi leta vyeti. Wakaleta vyeti, nasikia kazi wakawa wametangaza na watu wengine wakaenda wakafanya interview. Mara ya kwanza akaenda, mtihani mgumu, havieleweki. Mara pili tena hadi mtihani ndio kabisa. Akaondoka pale amekata hata tamaa sana, hapa hamna hata kazi. Amefika tu nyumbani amechoka zake, anacheza. Akapigwa simu, wewe ndio fulani, ulifanya interview hapo hospitali, kesho uje usaini mkataba umepata kazi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ndicho kibali, kustahilishwa mahali ambapo hukustahili.
Amen.
Na leo hii anafanya kazi pale.
Amen.
Pokea neema ya kustahilishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kustahilishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama Daudi alistahilishwa mahali ambapo hakustahili, kama Yusufu alistahilishwa mahali ambapo hakustahili, kama Esther alistahilishwa mahali ambapo hakustahili, na wewe Bwana aweza kufanya kwako. Na wewe Bwana aweza kufanya kwako.
Amen.
Kule kwenye Isaya 60 tumeomba Bwana akatuletee utajiri wa mataifa.
Amen. Amen.
Bwana akatuletee watu kutoka mataifa mbalimbali.
Amen.
Bwana akatustahilishe mahali ambapo kiukweli CV zetu haziwezi kutoboza.
Amen.
Kiukweli umri wetu hauwezi kutupa hiyo kazi.
Amen.
Kiukweli makabila yetu tukiyataja hatutapewa nafasi hiyo. Lakini kwa sababu Mungu hustahilisha wasiostahili, Bwana akakustahilisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama kwa miguu ya kwako.
Amen.
Tuna dakika chache sana za kwenda kuomba, lakini zitumie vizuri. Haleluya. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu unaweza,
Unaweza,
Gumu la kukushinda.
Gumu la kukushinda we Yesu.
Yeah. Sema Baba, katika jina la Yesu, unaweza Bwana, unatosha Bwana, hakuna jambo lililo gumu usiloliweza.
Baba, katika jina la Yesu, unaweza Bwana, unatosha Bwana, hakuna jambo lililo gumu usiloliweza.
Jioni ya leo nimelipokea neno hili na kuliamini ya kwamba Bwana unawastahilisha wasiostahili, unawawezesha wasioweza.
Jioni ya leo nimelipokea neno hili na kuliamini ya kwamba Bwana unawastahilisha wasiostahili, unawawezesha wasioweza.
Ninakuja mbele zako, sina chochote, sina mtaji, sina sponsor, sina dalali.
Ninakuja mbele zako, sina chochote, sina mtaji, sina sponsor, sina dalali.
Wewe ndiwe kila kitu kwangu.
Wewe ndiwe kila kitu kwangu.
Nitendee Bwana, nitendee Bwana, kibali chako kitembee na mimi, kibali chako kiwe juu yangu, utukufu wako ukanifunike, ukanifunike.
Nitendee Bwana, nitendee Bwana, kibali chako kitembee na mimi, kibali chako kiwe juu yangu, utukufu wako ukanifunike, ukanifunike.
Nenda mbele za Bwana.
Shadababasota paramayando shaka parabasukarababosha rapasete porababoshe ribasaka parababoshe basoka parababoshe masota kaparadoshi risanda baragosha radiska payamanto reposaka parababoshe yabasoko rababosha rapapasotokopo masanta parababoshe
Rabokosaikarabosaika Mandelebokosata yabakaya rikota badaya mahandorobosa jedusa katakadabaga randorobokota yabagada landolebegedushkelebosa rabokosa labahanta rabokosa tayabagada randolebosa ikarabata rekosatakadabagada rapokesakatarabagada rapokosekatarabagada rapokosa katarabagaduya rentolebegedushkalaba regeda yabagadosata otayarabahandorobosa.
yabababosa karababoshe rabababasata kapa rababababoshe sharababababoi masuta paragagosa labagusa yamanto shata paragagose rapasata payananto shadabarababose rimposoto labasoko limpayanta shadabababagadoye rabababagabose labagateya shakaparabagosa lababose samparababosha maskaparadori lebobobosha mantakapalabose lebobobobosha sotopolobobosha lampasatakapaya lampasotokopo shabababababose karababababosha lababababoso maskopoloboboso maskopoloboboshe riskaparadabayanto lemposakababia shadababababose shadababababosa rapapasokodoye yosarabababoshe ekalobagusha bagadia shadababababos lababababosha masatakapaya rabababoshe lebobobosho sakaparagose lempelegosi lampekozi shakaparagaparagosa lagadoskapaya shadabarababose.
Niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana. Ontolobogodia masaya, ontolobogodia masaika, ontolobogodia masaika, untayabagadosa lada, untayalabagadosa yaba, rakatakadagado, rakatakagaduya, ekosaikarabasaya. Eko Sekarabasaya, Eko Rabakayadabaduya, Eko Ribagada Yamatera, Randoroboko Sekarabosa, Mantolobogodaiskarabosa, Ontolobogodia Mataika, Rabagaderebokotarabasa, Lamandorobokota Yarabasaika, Mantalabagadorodobogosaikarabasai, Mantalabagadoskarabagadоya Masaya, Jerusalabagadoskaramasaya, Ratokosaikaraba, Oshantalabagaduskelebekia, Katelegeduskelebosa. Kibali kwenye huduma yako mahali hapa. Eko yarabagadoskarabasaika. Umesema mataifa Bwana watatujilia makundi makonde, ninataberabokoya antolobogodia masaika, ninavuta kibali cha mataifa mantorabagadoskarabasaika. Leta watu wa mataifa male Amerika, leta watu kutoka Ujerumani, leta watu kutoka Uingereza.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Ontalabagadolobogodaika rantalabagadoskarabasaika ikosakatakayada ikosakatakayada ikosakatakadoyata lantalabagadoskaraba ontalabagadoskaraba ekontalabadia masaya rakatakatabagadoska latarabakatakatoska ratakatakadoskala ontalabagadabagadoska lekosakatakayabasa lekosakatakayabakata lekosakatakayabasaika lekosakatakayabasaika.
Rapasotokoposkapaya rapaseteke parababosha rapasotapaya kwa damu ya Yesu. Shadabalagabasa, tunatangaza kibali, tunatangaza kibali saparababosha kwa damu ya Yesu. Rapasoka parabosha masaka paraboshe libobobobosa mantorababosa. Tunatangaza kibali cha Bwana karababosha kwa damu ya Yesu. Rapasaka paramanto kwa damu ya mwana kondoo shadabababose rapasakopoi manta parabosa lisko toko popoya radababababosa.
Jiombee kibali, jiombee kibali, jiombee utukufu wa Bwana kwako. Walio kwenye ndoa, omba kibali kwenye ndoa yako, omba kibali kwenye biashara yako, omba kibali kwenye ukoo wako.
Kibali cha Bwana sakaparababosa kwenye biashara ile, kwenye masomo yale, kwenye familia ile, kwenye ndoa ile,
Ratakadabagadoska otarabagadosa
Paluska papapaya, mara pasoto, lebebebebebosha, lebebebebebosha, sarabababoya, mantopoya, marabababusa, sokopopopopoya, libabababasha, lampasata, lampasoto, rabababababosha, rabababababosha, sakapapapapaya, shalabababose, liskopopopopoya, mantokoposha, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mekorabaduyaka, okoshayarabagada, ekoshakatayaraba, keloshadayabakaya, kelodajadabagada, kelodadabagadaya, kelodabagadoshata, kelodabagadoshata, kelodabagadoshata. Kibali kwenye utumishi, kibali kwenye utumishi, mantabagadabagado, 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 ekoshakatayarabasa, ekoshakatayarabosaya, ikoradabagadoshata.
Shalababababose, lababababosa, rapapaposketaya, lempesotopaya, sakapalababosa, lamposotopoi, rapapaposha, rapapaposha, lepepepepepesko, libababababosa, rapapapaposha, ekelebebeso, lisatakapaya, rabababosha, raposababaya, mantokopoi, shababababose, sharabababayanto, lakosakagadia, raskotopopoi, maskula bababasa, mantopaiske, lepepepesho, shadalagadosha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, weka ya manto, alikopopoya, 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 akarababosha, arakababosha, shakapalababos, shakapalababos, rababababos, kolabababos, masotopopopopoi, masotopopopopoi, shadalia babosa, shadalia babosa, rapapapaposa, masaka papaya, masaka papaya, kekole babosha, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, kibali cha Bwana kikakutangulie, kibali cha Bwana kikakutangulie, njia zako zote kikakutangulie, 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 ukastahilishwe, ukawezeshwe, ukarabakaya, ukayarabakaya, ukayarabakaya. Mekorabadia masaya, mekeyarabagayarabosaya, mekorayabagadabosa, ikoyarabagadabosa, ikayarabagadabosa, ikayarabagadabagadosata, itorabagadabosaika. Kila ambacho kilikuwa kimeniondolea kibali, rantolabarabosata, ninajitenga Bwana. Okoshakatayaraba, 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 okoshakatarabaya, eshadarabakaya, sakayarabakaya. Kibali Bwana, jina langu ni kibali, jina langu ni kibali kwenye ndoa yangu, kibali chako kikatembee nami kwenye masomo yangu, kibali chako rabakanda rabosaika kwenye utumishi wangu, randarabakaya rabosaya.
Rabababosa labababadia, rabababosa labababadia, shadababababos, laposkapaya, shadabarados.
Uchumi wangu ninatabiri utajiri wa mataifa, utajiri wa mataifa.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mantola bagaduska, mantala bagaduska, mantala bagaduska, mantala bagaduska, mantala bagaduska, mantala bagaduska, maraya bagadosa, maya rabagadosa, maya rabagadosa, maya rabagadosa, maya rabagadosa, mantala bagadosa ya, manta ya rabagadosa ya, ekotaka ya rabasaya, ota ya rabakata ya rada, ekotaka ya rabakatoya, iseketo ya rabasaya, iseketa ya rabosaya.
Sharabababosa labababadia, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Sharabababosa labababosa mando shakapalagadusa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shadagadia ladagadosa shakaparagabose mantapalababoshe sadabababosha sabababadia rabababosha rababuska bababadia mantolobababoshe lisa bababababosha alaska papapaya manteleboboboshe lisa babababadia sharabos.
Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya tano ya maombi yetu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya jana ya maombi yetu.
Baba, ninatabiri kibali cha mataifa kinaenda kwa juu yangu, utajiri wa mataifa utakuwa juu yangu.
Baba, ninatabiri kibali cha mataifa kinaenda kwa ajili yangu, utajiri wa mataifa utakuwa juu yangu.
Ninakataa kuwa dhaifu, kuwa dhaifu.
Ninakataa kuwa dhaifu, kuwa dhaifu.
Ninaenda kustahilishwa na wewe.
Ninaenda kustahilishwa na wewe pale nilipo kuwa nakataliwa, nitakubalika, nitatafutwa.
Pale nilipo kuwa nakataliwa, nitakubalika, nitatafutwa. Pale nilipokataliwa, nitakubalika tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nilipokataliwa nitakubalika tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Chapia Bwana makofi.
Yes.
Haleluya.